Kenya's Gold, tulianza safari to Kajiado County. Tulienda mbali by the way, karibu tufike Namanga. Weather ilikuwa fine, thank you. Barabara nayo ilikuwa safi. Ndo huyo mimi hapo back left nikipanga mikakati. Utajuaje unaenda kwa the pastoralist community usipokutana na ng'ombe kwa barabara? So wacha ni stretch kidogo. Tumekuwa tumekaa chini for 2.5 hours, a long, long drive, na sasa tumefika mahali kunaitwa Mile Tisa, and we are still en route. And what you can see on that other side, on my far left, also called Olenyoro Hills. Ukivuka tu hapo kidogo uko Namanga. What are we going to be looking for today? Hata sisi Kenya's Gold. Let's go. So we are going to meet our first farmer of the day. Unamuona pale, a fantastic Masai lady looking very good. Hapa ni shamba yake, wacha tumsalimie. Ma'am, habari? Uko salama?
Salama.
Asante sana kwa kutukaribisha leo.
Asante.
Hapa mnafanya hivi ama unafanya aje? Nataka utuambie majina yako, unaitwa nani?
Njonga Masiaya.
Njoka Masiaya.
Masiaya.
Alright, na sasa mama, hapa kwa shamba mi nadungwa sana. Wewe unadungwa hivi kila siku?
Kila siku.
Umezoea?
Sio mezoea, hakuna kitu nafanya.
Aha.
Na kuendelea kupita shamba yangu.
Hii ni shamba yako. Hebu tuambie wewe, Njoka Masiaya, hapa Kajiado umeishi hapa kwa muda gani? Yaani ulikuja hapa wakati upi?
Mimi wamesaa hapa Kajiado, pahali imeitwa Armani. Mimi nimekuja hapa, hii shamba ni ya mzee yangu, umeishi hapa, amezaa watoto mpaka saa hii mimi ni mzee sababu na watoto mingi na kijana yangu na saa hii maiko mashukuu.
Wako shule?
Iko shule sekondari, iko primary.
Wangapi?
Hakuna saa hii mimi watoto mdogo.
Watoto ni wangapi?
Watoto 9 mimi nimezaa hapa.
Umezaliwa pia hapa?
Hapa.
Umeolewa hapa?
Nimeolewa hapa.
Watu wengi sana hapa wako na mifugo. Wamasai mnapenda kuweka mifugo sana. Wewe umekuwa ukiweka mifugo kwa wakati upi, na pia ni mifugo ya aina gani? Uko na ng'ombe, uko na sheep? Hebu tuambie.
Hiyo muda wamekaa na ng'ombe mingi. Kuanzia hiyo kiangazi na mimi imekuja hii na ng'ombe imekufa. Sababu kiangazi nakuja, hiyo ng'ombe nakula anakufa.
Kwanza hata kabla tuanze kuongelea hii mmea, tuambie tu wewe kama mkulima umekuwa kama na ng'ombe wangapi? Kama ni mbuzi ulikuwa na wangapi? Kama ni kondoo umeweka wangapi?
Ma hiyo ng'ombe zamani mimi nakuja hapa, mzee yangu yuko ng'ombe 100. Hiyo kasi ya kiangazi amekatikata 50. Hii saa hii sina ng'ombe, nabaki ng'ombe 5 tu.
Kutoka ng'ombe 100 Umebaki na ng'ombe 5.
Anakuja ng'ombe. Ng'ombe umekufa sababu ya kiangazi. Hata kuenda kununua hii watu wanakuja kuuza nini majani, hata kupeleka na ng'ombe nakula na unga amekula na kufa tu. Nimeshukuru Mungu sababu sisi ni mzima na watoto iko na kutegemea kupata kesho ingine.
Ukiangalia kiangazi ambao tunapitia wakati huu na kiangazi ya kitambo, unaona tofauti inaingia wapi? Kwa sababu umekuwa hapa kwa miaka mingi, unaweza sema hali ya anga inaenda ikikuwa mbaya zaidi ama unaweza sema aje?
Karibu mwaka 7 umepita, umekuja kiangazi zaidi. Hakuna kitu nabaki. Hiyo kiangazi imeingia, mvua bado kunyesha, mwezi wa 1, mwezi wa pili bado nyesha. Kuendelea nini? Kuendelea kiangazi na ng'ombe imekufa. Tena mwaka ingine anaenda hivyo hivyo. Hiyo kiangazi hata kubaki hiyo ng'ombe na watu hiyo Masai anapenda ng'ombe kama mtoto yako. Hata kuamuka na bado kunywa nini, hapana kunywa chai, hapana kunywa chakula, naenda kushughulika hiyo hapa porini mpaka jioni. Hata bado kunywa chai.
Kama Masai ambaye anapenda ng'ombe wake hata kushinda mtoto, inakuacha ukisikia hali gani?
Nasikia hali mbaya kake na kuomba Mungu. Hapa ni kiangazi sana, kuna maji. Saa ingine mvua amenyesha, ukulima shamba kidogo kama amewana aje karibu boma yangu. Hiyo milimani waenda kutafuta maji.
Ng'ombe amekufa njiani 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 akufuata maji.
Asante sana kwa kutueleza hali ya anga jinsi imekuathiri kama mkulima wa mifugo, lakini pia tunaona kuna changamoto ingine. Kuna huu mmea. Mi hata nilikuwa nadhania ni maua nzuri, munakuza maua. Nimeambiwa hii si maua. Mami, hii ni nini ambayo iko hapa kwa shamba?
Hii mmea hiyo si kwa sia hiyo imekuja, ameangalia ni simu, sababu hii ng'ombe hapana kula, mbuzi hapana kula, hiyo kudunga ni simu. Saa hiyo kupita hapa porini nadunga ni simu kabisa.
Lakini haitatuathiri sisi kwa afya?
Hakuna kitu natumia bana kulete miti ya kupikia chakula watoto. Ni simu tu amelala na ng'ombe hapana kusaidia, mbuzi hapana kusaidia. Hiyo ni shida mingi. Na sisi na kuangalia kutoa hapana toka.
Haitoki.
Na sisi hakuna nguvu akutoa.
Najua kwa kilugha ya scientific language wanaita mmea.
Aro lingine Raini.
Nyinyi mnaita aje hapa?
Uliamelereti.
Alright.
Ndio.
Wakati ya kwanza wewe uliona hii Oliamezisi ilikuwa kama kitambo aje ndo uliona ya kwanza?
Imepita saa hii imesema mwaka ngapi? Mwaka 6 hivi. Sababu ameona kidogo. Hiyo amekuja ameleta kama hivi kidogo. Wametembea, wametembea mpaka amekuja kubwa. Hakuna kitu nasaidia. Ni simu tu.
Kwa hivyo wakati uliona hiyo mara ya kwanza 6 years ago, wewe ulidhania tu ni mti ingine inakuja.
Hata kuona kaangalia hakuna nyasi karibu yake. Ni shida mingi.
Na inamea haraka kiaje?
Imekuja haraka, sijui mimi hapana kujua sana. Hiyo imeona kitu hapana kusaidia sababu hakuna kitu imeshikana. Ni simu hapana shikana na nyasi. Imesimama peke yake.
Kwa hivyo ukileta ng'ombe hapa hata kula.
Hakuna kitu.
Na kitambo hapa ni mahali ulikuwa unaleta mifugo wako wanakula nyasi.
Sana sana sana.
Na sasa sababu hiyo mahali yao ya chakula imepunguzika, saa hii wanaenda wapi kukula nyasi?
Saa hii akuenda kurokota hiyo kitu kama hii. Akurokota sababu hakuna nyasi. Hata kuona na macho yako hakuna nyasi. Hii mang'ombe nakula hii.
Hii ndo wanakula.
Nakula.
Kwa hivyo wakikuja hapa wanakula hii.
Nakula hii. Hakuna nyasi.
Na hiyo imeathiri pia afya yao kwa sababu chakula ni kama imepungua kidogo.
Hiyo ng'ombe akuenda kusurura porini yote na iko miti ingine imesimama, imepata majani kidogo. Na kuja pande hii, hii ng'ombe lazima ng'ombe anaenda pale ingine bila hakuna kitu nakula.
Nyinyi kama wakulima wa hapa, wafugaji wa hapa, mumejaribu kuing'oa angalau muone kama mnaweza itoa kwa mashamba yenu?
Amejaribu okutoa, hapana kuna nguvu.
Mlikuwa mnatoa aje? Mlikuwa mnatumia nini?
Natumia shembe.
Kwa hivyo mmekuja hapa na jembe, mmejaribu kutoa, Alafu mkitoa ni
Hakuna. Hiyo mvua imenyesha hata kidogo, okuona matoka. Bila nyasi bado toka.
Mnatoa, lakini kukinyesha tu kidogo inatokea hata zaidi kushinda ya nyasi.
Natoka zaidi Shida ya nyasi.
Kwa hivyo nguvu imewashinda kabisa. Ukitembea hapa nitaipata kwa mashamba nyingi.
Iko shamba ingine iko hapa karibu na mimi. Siku moja naenda kusaidia na jirani, anakutoa kidogo toa kidogo, hii saa hiyo kuana hiyo hakuna bado toka tena. Amepata pali mzuri na nyasi anatoka.
Kuna wale ambao kidogo wanajaribu kutoa. Alright. Na pia umesema hapo kwa boma yako ni kama umejaribu kufanya ukulima kidogo. Hii mmea imefika hapo na umeweza kufanya aje ukulima?
Iko. Saa hii kasi ya kirangasi imekauka. Naangalia kama miti. Sugu nanyesha anatoka yote.
Kwa hivyo kukinyesha tu kidogo hii maua itajaa kabisa.
Maua yamejaa hapa kabisa.
Aha. Kwa hivyo unaweza sema imekuwa changamoto kubwa sana kwa wafugaji. Na serikali pengine mmeona usaidizi wa county government, wale watu ambao wanasimamia mambo ya ukulima, kuna usaidizi ambao mmeweza kupata?
Hakuna kitu nasaidia.
Kwa hivyo wewe umeachwa tu hivyo peke yako.
Naenda hivyo hivyo. Hii mang'ombe yangu anakuja makirangasi umekufa sababu imekula. Hii ng'ombe imeshindwa kupana para majani, hiyo imekula hii. Nakufa. Hiyo kusimama hivi, ng'ombe ameanguka.
Lakini si umesema wanakuja wanakula hii?
Hiyo saa ingine kirangasi imeingia, amekauka.
Ikikauka anaweza kula hii, haina shida.
Hakuna shida.
Lakini akikuja aikule kama iko hivi.
Hii imekula, amekufa ng'ombe. Na sio hii, hiyo hii sio sana. Hiyo na ng'ombe anakula.
Kwa hivyo ile yenye ni shida sana ng'ombe akikula.
Shida. Hii.
Mama, hebu tuoneshe. Umesema ng'ombe akikuja akule hii imekauka hapa, haina shida.
Hakuna shida.
Lakini kuna ile akikuja akule gani unaona ni kama anakufa.
Hiyo kitu naangalia iko maziwa.
Oh, hii maziwa.
Maziwa yake. Hii ng'ombe anakula hii majani kama hii anakufa.
Na hiyo majani ndio hii bado.
Ndio hii yote.
Hata hii ya hii maua.
Hata hii maua.
Oh. Kwa hivyo ng'ombe akikuja akule hii.
Nakula hii na ng'ombe nakufa.
Okay.
Madakika kidogo. Ng'ombe anakula hata ni kubwa, hata ni mnono.
Hata kama alikuwa tu sawa kwa afya.
Umekula hii nakufa mara moja madakika.
Kwa masiku za hapo usoni, kwa sababu nyinyi bado mtaendelea kuwa wafugaji, mngependa angalau masuala yenyu ishughulikiwe kiaje? Nini mngependa muone ikifanyika hapa ndio mwache pia kupoteza mifugo yenyu kila wakati, shamba yenyu iache kukaa hivi venye inakaa?
Hata watu wapata wasaidihi, hata kutoa hiyo buljameleteti na kutoa hii saidi na kusaidia, sababu hii hiyo imeisha na nyasi natoka.
Watoe hii.
Hiyo imekata na hii karibu ndani ya boma, naangalia nini? Naangalia hiyo nyasi natoka. Hii nyasi hapana shikana na uljameleteti. Hapana.
Kwa hivyo kama oleametetiti iko hapo, nyasi haitamea.
Hakuna.
Lakini ukitoa hiyo kitu nyasi inamea. Na umesema kukinyesha inamea zaidi hata kushinda nyasi.
Hata kuonyesha anatoka, sababu saa hii ni matunda yake ndio hii. Hii imekauka naingia hii. Mvua amenyesha anatoka.
Okay, asante sana mam kwa kutuzungumzia siku ya leo. Pengine utuambie kama hao watoto wako ambao uko nao umewafundisha mambo ya ukulima?
Hata watoto wamelima, sababu hapa ni kiangazi, hakuna maji ya kutumia. Hata kuangalia hiyo milima hiyo kutumia maji yake, hakuna maji hapa. Na kutaka kulima sababu mvua amenyesha na kulima na kula mahindi. Saa hii amekauka, hakuna kitu.
Kwa hivyo umejaribu kufundisha watoto ukulima kidogo. Asante sana kwa kuzungumza na sisi siku ya leo. Wacha tuone ni nini tunaweza fanya angalau watu wa Kajiado ambao hii mmea imewasumbua sana, tuone kama tunaweza pata watafiti watusaidie kujua namna ni gani, si ndio?
Kweli.
Asante sana mama.
Aya.
Tutamaliza, nipatie.
Hata wewe umesaidia, umeshukuru na kusalimia nyumbani, kuonana siku ingine na Mungu najua.
Nimesaidia pia mimi nimeshukuru. Ashaole.
Ashe oleng.
Eh? Thank you, mama. All right, so there you go. That is the story of our first farmer pastoralist here in Kajiado County. Now, on top of them having to deal with the challenge of floods and drought, yani amepoteza wanyama kama 95 cows due to drought, they still have to deal with this. Kwa kizungu, this flower is actually called a morning glory. The scientific name is what is called Ipomoea, right? So that's the scientific name of morning glory. And it's very poisonous kwa sababu it is releasing toxins, all right, which prevents other crops from growing around here. Kwa hivyo hata ujaribu kufanya ukulima ya aina gani hapa itakuwa ngumu kidogo because of the toxins that are released by this plant. Alafu umeona iko na kamaziwa fulani. That milky, milky thing is poisonous to livestock. Wanakula, wanakufa. This lady, this piece of land, akona over 200 acres, and about 70% of that piece of land has been affected by this weed, this invasive species that we are calling the morning glory or the Ipomoea. Jamani, wakulima wanateseka hapa nje, but we are trying our best to tell those stories, angalau tuone what can we do, what is the research department doing, what is the solution to clearing this invasive species. Na unaona miba kila mahali, hata hapo ukikuja kulima jamani, unadungwa unadungwa. So it's really hard. So what we're going to do, we're going to take our first break now, but when we come back, tutakuwa tunasikiza mkulima mwingine ambaye anatuambia how hard it has been dealing with the morning glory. Let's go.